Majina naitwa Abdul Basit Ramadhani Kitiagwa, nasoma mwaka wa tatu shahada ya ualimu, masomo ya history na jiografia.
Mimi naitwa Mwanaisha Mbwana Idi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Baedi na ni mwanakamati katika hii safari ya Mindu.
Tumepata historia fupi ya kituo na hapa watu walipata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na kituo, ikiwepo changamoto na mafanikio. Na moja kati ya vitu ambavyo viliwavuta sana watu pale Ukhti Rayah aliposema mimi nilikuwa na ndoto za kuanzisha kituo hiki toka nina miaka 13. Yaani ni umri ambao watu wengi tuliokwenda pale tumeshauvuka, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kutia nia. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu kiliwashtua, lakini pia kimewapa moyo kwamba bado wanayo nafasi na wao wanaweza wakafanya kile ambacho Ukhti Rayah anakifanya.
Mimi hata niwe mkubwa kama nyumba, lakini lazima niwe na wanaume wa kunisimamia. Na wanaume ndio nyinyi. Kwa lazima mnisimamie, lazima mnipe mwongozo, dada hapa fanya hivi, dada hapa hivi. Kwa sababu mnachokijua nyinyi mimi sikijui, na ninachokijua mimi nyinyi hamkijui. Kwa hivyo tunashirikiana. Nyinyi mna elimu, mimi sina elimu. Labda mimi nina elimu, labda nyinyi hamna elimu. Kwa hivyo kuna mambo ya kushirikiana. Kwa hivyo sitoweza kuwachoka hata siku moja. Naomba karibuni sana tuendelee kushirikiana kuwalea watoto. Tuwape furaha na wenyewe wajihisi sio yani kama wameachwa. Yaani mimi ni mama, wewe ni baba. Mimi ni dada, wewe ni kaka. Mimi ni shangazi, wewe ni mjomba. Hivyo. Kwa hivyo tushirikiane kuwalea kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, sio kwa ajili ya maslahi ya nafsi zetu. Ingekuwa ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi zetu, naona sasa hivi kama mimi na magari hayana idadi. Maana labda ningetengeneza mazingira ya kupiga hela tu kupitia watoto wangu. Lakini kwa sababu unajua mimi nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Na kwa Allah nitaenda na nitaenda ulizwa. Kwa hivyo lazima tutengeneze mazingira ya kuwafanya na wenyewe wajihisi kama hawajapoteza chochote.
Yani kwamba tuseme tu binadamu wote ni sawa, kwa sababu hata ukienda kushirikiana nao katika mambo mbalimbali wanakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, na mwingine anatamani kabisa angekuwa na mzazi wake wa karibu ili aweze kumwelezea shida zake, lakini anakosa. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba binadamu wote ni sawa, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamzidia binadamu mwenzie. Tuishi kwa kushirikiana na kutegemeana.
Lengo kuu ambalo linisababishia mpaka nikaenda kule ni nilienda kujifunza, kwa sababu huwa tunatofautiana kimazingira, na unapotaka kujitathmini wewe kama wewe ni hali yako, yani una hali gani au unaweza kujifananisha na watu wengine, ni lazima uangalie watu waliko chini yako.
Na safari tulioenda mpaka kurudi, kuna mafunzo mengi mimi binafsi nimeyapata, na mafunzo haya si tu kutoka katika yale yaliyoelezwa, isipokuwa ukisafiri tu, ukienda kule ukakutana na wale yatima, utajua thamani ya kutoa na kusaidia wale watu wanahitaji, wana uhitaji mkubwa sana. Mmoja kati ya mayatima tuliowakuta, tumekuta mabinti wawili, mabinti watatu ambao ni mapacha. Hawa tumeambiwa mama yao alifariki mara tu alipowazaa. Pia baba yao alifariki kwa ajali ya pikipiki. Kwa hiyo unaona ni watoto wadogo ambao walifika pale katika kituo cha kulelea mayatima. Ukhti Rayah amewalea yeye kama wanawe. Kwa hiyo nimepata funzo kwamba inawezekana ukawasaidia watu wenye uhitaji wakiwemo mayatima na walio katika hali mbaya na mazingira hatarishi, kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwasaidia hawa, kwa sababu kuna haki zao za msingi kama vile elimu wanazikosa kama watakuwa mtaani, lakini wapo kituoni, kituo cha kulelea mayatima, wanapata yale wanayohitaji ikiwemo elimu.
Wito wangu mimi sana sana ni waombe tu watu wajitokeze kwa wingi, wakipata hizo habari kwamba kuna watu wanaishi katika maisha hiyo, wanahitaji misaada ya hali na mali kutoka sehemu tofauti tofauti, hebu wajitahidi nao kuchangia ili kuweza kuwezesha yale mambo ambayo yalikuwa planned yaende vizuri. Shukuru sana wanafunzi wa historia na mwalimu mlezi wa historia kwa kushirikiana nasi katika hii safari. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, pia amzidishie moyo huo huo, isiwe ni mwisho wake, aendelee kwenda na wanafunzi wengine baadaye.
Rai yangu, ukienda kule utajifunza mengi sana, kwa sababu unajua siku zote mtu kuambia tu jambo fulani Bila kukushuhudia wewe mwenyewe huwezi kuligusa moyoni mwako, lakini ukifika pale utajifunza mengi sana.
Cha kuongezea, kwa yeyote atakayeona klipu hii akaguswa akahitaji kusaidia kwa chochote alichokuwa nacho, akamshika mkono Ukhti Rayah akamsaidia, basi anaweza akamtafuta Ukhti Rayah mwenyewe kwa mawasiliano yafuatayo: 0712 66 71 08 au 0712 66 71 08.
كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا.